Ezra TV.
Yo, what's going on? It's your boy Kiko Viko Junior. Karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Sports Fever kinachopatikana ndani ya Ezra TV. Cha kufanya ni nini? Leo tutaenda kuzungumzia mechi mbalimbali mbili kubwa mbili tu ambayo ni Ihefu akimenyana na Dar es Salaam Young Africans pale Highland Mbeya, Highland Estate Mbeya, na game tutakaoenda kuzungumzia nyingine ni game ya Tanzania Prison versus Simba Sports Club ambayo itachezeka Sokoine. Twende break, tukirudi ni hizo gemu mbili ambazo tutaenda kuzichambua kinoma noma. Ni Tekiko Viko Junior.
Ezra TV.
Tumerudi tena mjengoni bwana. Ninavyoenda break nilikwambia tutaenda kuangalizia gemu za ndani ikiwemo Ihefu versus Dar es Salaam Young Africans na Tanzania Prison akichuana na Simba Sports Club, lakini sikukuambia ndani nipo na nani. Uzuri ni kwamba sipendagi kubadilisha flavor ndani ya kipindi changu, na kuaga na mshikaji mmoja ambaye ni mnoma sana na mkubali sana, anakuaga na madini mengi sana kichwani kwenye ishu nzima ya sports. Napendaga nimuite Nila Pundit. Chagua majina yako wewe utakopenda kumuita, ila kwangu mimi ni Nila Sports Pundit. Ni achana na mwili wake, achana na vitu vingine vyovyote, angalia idea yake anayokupa, angalia madini yake anayokupa. Ni mnoma sana kwenye issue nzima ya michezo. Tuende tusikilize machache kuhusu gemu nilizokuambia. Nila, inakuwaje mzee wangu?
Ah, fresh kabisa.
Kama kawa.
Good kabisa.
Naona tuanze na gemu ya tarehe 4
Siku ya leo jioni majira ya saa 10.
saa 10. Ihefu anamkaribisha Dar es Salaam Young African pale Mbeya kwenye uwanja wa Highland Estate. Unaiona burudani kuendelea kutawala kwa mashabiki wa Yanga?
Inategemea na wachezaji wa Yanga wataamkaje kuelekea game ya leo, kwa sababu moja ya uwanja ambao wanakumbukumbu nayo mzuri kabisa ni uwanja wa Highland Estate pale Mbarali. Mara ya mwisho wanafika pale walipoteza mchezo kwa magoli 2-1.
Ndio.
Mchezo ambao Dar es Salaam Young African walikuwa kwenye unbeaten 49, walikuwa wanaitafuta unbeaten ya 50, wakapoteza mchezo kwa goli 2-1. Magoli ambayo yalifungwa na Reni Kisu pamoja na Never Tigere, huku goli la Young African ikifungwa na Yannick Bangala ambaye kwa sasa hivi anaitumikia klabu ya Azam FC. So hauwezi ukawa mchezo mwepesi kulingana na performance ambayo wameonyesha siku za karibuni klabu ya Ihefu, kwa sababu hata season iliyopita wakati Ihefu anaenda kukutana na Dar es Salaam Young African alikuwa katika nyakati za kujitafuta kama sasa hivi, hakuwa na performance nzuri, ikaelekea anakuja kukutana na Dar es Salaam Young African, wachezaji wakawa na morali ya kutosha, wakapata matokeo. Baada ya kupata matokeo, walipata mfululizo wa matokeo mazuri kwenye uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina mvuto kwa kiasi chake, ni mechi ambayo ina vibe kwa wakazi wa Mbeya, ni mechi ambayo ina vibe kwa wana Young African ambao wamepata nafasi ya kuqualify kwenye CAF Champions League group stage, wanahitaji kuonyesha ukubwa wao. Kitu pekee ambacho kinavutia ni performance ya Ihefu ambao wanataka kuendeleza ubabe wao dhidi ya Young African wakiwa nyumbani, na kitu kingine kinachovutia kwa upande wa Dar es Salaam Young African, wanataka kuendeleza rekodi yao ya unbeaten kwenye ligi, kwa sababu tokea wamecheza ligi mechi tatu zilizopita wamefanikiwa kufunga goli 11, hawajaruhusu goli lolote kwenye wavu wao. Je, hicho kitu leo kitaendelea kwa Dar es Salaam Young African? Ni jambo la kusubiri kuona kitakachojiri.
Novemba 29, 2022, nazungumzia msimu uliopita, mzunguko wa kwanza, Ihefu akiwa nyumbani aliweza kumkazia Yanga akamfunga goli 2-1.
Yes.
Unadhani inaweza kujirudia msimu huu au unaona Yanga akilipa kisasi kwa Ihefu?
Chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu kwenye kikosi cha Ihefu bado kuna wachezaji ambao kwenye mechi ile walikuwepo kama Leni Kisu, Juma Nyoso, Masalanga, Rashid Juma Mtabigwa, Never Tigere ambaye alifunga goli la free kick kwa upande wa Ihefu walikuwepo kwenye kikosi chao, na Ihefu season hii bado wana wachezaji wengi wazuri wazoefu kama kina Rafael Daudi Lote ambaye hata msimu uliopita alikuwepo, Victor Akpan huyu midfield kutoka Nigeria, wamemsajili Mubarak Hamza Ngamchia ambaye katika mechi ambayo Ihefu alipata matokeo ya goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, goli lilifungwa na Mubarak Hamza Ngamchia ambaye alikuwa anacheza Coastal Union. Huyu mchezaji ambaye hata wana Young African Dar es Salaam wanamfahamu vizuri sana. Kwenye fainali yao ya Ya FA dhidi ya Coastal Union alifanya kazi kubwa sana, alisumbua sana ngome ya Dar es Salaam Young Africans wa kina Bakari Nondo Mwamnyeto wanamkumbuka kulingana na ubora wake. Kwa hiyo EF si kwamba wana kikosi cha kubeza, wana wachezaji wengi wazuri wazoefu ambao wamecheza ligi kuu ya Tanzania bara, ukichanganyia na wachezaji vijana kama wakina Paul Peter, wakina nane Ezekiel Mwashirindi nimeona wamefikia pale EF. Kwa hiyo inaenda kuwa mechi yenye mvuto kwa sababu Dar es Salaam Young Africans sidhani kama wataingia na kikosi chao ambacho kimefanikiwa kucheza weekend. Leo mwalimu Miguel Gamondi nahisi anaweza kaenda kufanya squad rotation. Tunaweza tukaona wakina Jonas Mkude kwenye pitch, tunaweza tukabahatika kuona wakina Salum Abubakari, tunaweza tukaona mafurubeki wazao wa Kitanzania ambaye Nickson Kibabage pamoja na Kibwana Shomari wakipata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, lakini yote kwa yote ni uamuzi wa mwalimu na mwalimu na approach yake ya game. Amewaangalia EF anacheza vipi na atajua yeye anaenda kupanga kikosi chake vipi. Squad selection inatokana na timu unayocheza nayo. Huwezi ukafanya squad selection ya wachezaji fulani yaani ikawa kama umfanya bahati nasibu kwamba sijui mpinzani wangu anacheza football aina gani na mimi nikaenda na wachezaji ambao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwalimu itakuwa ameshapata video za EF akiwa anacheza, anajua EF akiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani Highland Estate wanacheza football ya aina gani. Atafanya squad selection kulingana na wachezaji wake ambao wataenda kumtafutia point 3 kwenye mechi hiyo. Nadhani itakuwa ni mechi moja nzuri sana katika uwanja wa Highland Estate.
Issue ya squad selection nilikuwa nataka nikuulize, lakini umeweza kuielezea vizuri sana. Tu EF tuongelee EF. EF afanye nini ili kupata matokeo kwa Yanga?
Cha kwanza EF wanapaswa kuwa na discipline kama ambao wameonyesha Namungo kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Unapoenda kucheza na timu ambayo muda wote watauchukua mchezo na kudominate, haupaswi kuwa wewe mtu ambaye unafunguka all the time. Wanapaswa kuwa na discipline kwenye defense yao, wanapaswa kuwa na discipline eneo la midfield. Hiyo mistari miwili wakiweza kuifunga kwa umakini, wanaweza wakapunguza idadi ya mashambulizi ambao watakutana nayo kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans. Lakini kama watashindwa kuwa na discipline wakawa wanafunguka, maafa yanaweza kuwakuta kwa sababu Dar es Salaam Young Africans magoli yamegawanywa kila eneo, magoli yamegawanywa kila sehemu ya uwanja. So usitegemee kumuona zaidi Clement Mzize akifunga. Weekend alifunga Clement Mzize, lakini leo unaweza kuja kusikia Azizi Stefan Kia amefunga, unaweza kuja kusikia Pacome Zouzoua amefunga. Lakini EF kama watakuwa na discipline ya mchezo, watakuwa wanafanya mashambulizi ya kushtukiza, inaweza ikawa msaada kwao kwa ajili ya kupata point 3. Japokuwa kitu ambacho kinanipa mashaka ni defense ya EF. Ndani ya mechi tatu ambazo wamecheza za Premier League wamefanikiwa kuruhusu goli 3. Yaani hapo maximum kila mechi wanaonekana kama wameruhusu goli moja. Japokuwa mechi ambao wamepata wao ushindi ni moja, ambao wamecheza na Kagera Sugar hawakuruhusu goli. Mechi ya kwanza wamecheza na Geita Gold wakiwa katika uwanja wa Nyamkumbo wamefanikiwa kufungwa goli 1-0. Wakaja kucheza nyumbani na Kagera Sugar wakapata ushindi. Mechi iliyofuatia wamekuja kucheza na Mashujaa kule mjini Kigoma wamepoteza kwa goli 2-0. Hii sio mwendelezo mzuri wa timu kwenye ligi kuu. Sasa hivi ni muda wao wanaopaswa kujitafuta na kuweza kukusanya point ambazo zitawasaidia wasiweze kuwa katika mstari wa kushuka daraja. So kama watashindwa kufanya hivyo kwenye mechi za mwanzoni, huko mwishoni inaweza ikawa athari sana kwao. Ni mechi ngumu kwao, kila mchezaji anapaswa awe na utayari wa kucheza mechi hiyo. Hizi ni mechi ambazo mara nyingi sana zinaweza zikawapa wachezaji wengi sana ulaji. Kama unaweza kuonyesha best performance na wewe ni mchezaji mzao, unaweza kupata nafasi kwenye klabu yoyote ambayo ina ukubwa kuliko EF. Hatujaongelea Dar es Salaam Young African. Unaweza kuonyesha performance nzuri kwenye game against Young African. Kuna watu wakakuscout wakakuona labda Singida, labda Azam FC. Sasa ni game ambazo kila mchezaji anaitamani, ni game ambayo kila mchezaji anapaswa aichukulie kama game ya ushindani, ni game ambayo kila mchezaji anapaswa aipiganie timu yake kwa ajili ya pointi 3. Wachezaji wote wa EF wana uzoefu wa ligi kuu. Nadhani golikipa wao Hussein Masalanga amecheza Ruvu Shooting, amecheza Dodoma Jiji. Huyo Juma Nyoso amecheza Simba Sports Club, amecheza timu nyingi sana. Rafael Daud Lote amepita Dar es Salaam Young African, Victor Pan Coastal Union kacheza Simba Sports Club, Never Tigere kacheza Azam FC, wakina Peter Mapunda, yani wana wachezaji wengi ambao wamefanikiwa kucheza ligi kuu, akina Paul Peter wamekulia katika academy ya Azam. Wana uzoefu wa kutosha, wanaweza kaisogeza timu kutoka nafasi moja kwenda nyingine, lakini hii ni mechi ngumu sana kwao. Japokuwa wapo kwenye home ground na siku zote unajua home ground is advantage. Kama wataweza kuitumia advantage ya kuwa uwanja wa nyumbani, wanaweza kupata matokeo, lakini Dar es Salaam Young African leo nadhani watakuja na gia kubwa sana ili mradi kuwafuta machungu mashabiki wao kwamba bwana, msimu uliopita tulipoteza kwenye uwanja huu, season hii tunaenda, hatuhitaji kupoteza tena kwenye uwanja huu.
Hebu zungumzia vikosi vya timu zote mbili na michezo yao. Tunaenda kuona mchezo wa aina gani leo?
Utaenda kwa mchezo mmoja wa kuvutia sana kwa sababu kama tunavyojua Dar es Salaam Young African, na bahati nzuri au mbaya nimefanikiwa kuliona dimba la Highland Estate. Ni uwanja ambao unaruhusu kucheza, sio uwanja ambao una pichi mbovu kama kiwanja ambacho kimechezewa mechi ya JKT Tanzania jana, pichi yake sio rafiki.
Tunaenda kuiona game moja ya pass nyingi sana, possession kama tunavyojua Yanga wakiwa wanafanya high pressing, man to man pressing zile. Ni moja ya game ambayo inaenda kutoa taswira nzima ya mbio za ubingwa msimu huu. Kwa sababu tumeona jana Azam FC ameangusha pointi.
Point ya.
Hao ndio walikuwa washindani ambao hawajaangusha pointi hata moja. Kama Dar es Salaam Young African leo ataangusha pointi, je, kesho mpinzani wake ana react vipi? Ni moja ya game nzuri sana kuitazama, ni moja ya game nzuri sana kwa kila mchezaji. Ni game ambayo inatija kwa upande wa Dar es Salaam Young African, ni game ambayo inatija kwa upande wa EF. Kwa hiyo ni moja ya mechi ambayo itakuwa open sana kwa upande wa Dar es Salaam Young African. Sidhani kama Dar es Salaam Young African ataenda kwenye uwanja wa Highland Estate akiwa na nia ya kuzuia tu dakika zote. Ataenda kufunguka, ataenda kucheza kwa sababu uwanja unaruhusu. Tusubiri kuona mwalimu Gamondi ataamua kufanya selection gani. Anaweza kaanza na Skudu Makudubela kwenye wing au akakubali kuanza tena na GZ Ducapel Moloko. Kwa hiyo ni uamuzi wa mwalimu unapofikia mwishoni. Lakini nadhani itaenda kuwa game moja nzuri sana kwa siku ya leo.
Kama ilivyo kawaida yetu kwamba tukimaliza kuchambua gemu mwishoni tunakuwa tunaweka kautabiri kidogo. Nila, tunamwangalizia Ihefu anamkaribisha Dar es Salaam Young African. Utabiri wako ni nini?
Kulingana na defense ya EF jinsi ambavyo inaruhusu magoli kiwepesi, mimi nadhani Yanga ana uwezo kwenda kushinda kwa goli 2 kwenda mbele.
Mbili kwenda mbele.
Yes. Ana uwezo wa kushinda na 2+.
Kwa hiyo kwa watu wa mikeka tuwape hadi ofa ya over 1.5, si ndio?
Yes.
Basi mimi naondoka na Yanga ashinde, weka nomo tu, Yanga ashinde, si chezi magoli kwa leo. Twende break, tukirudi tutaenda kumwangalizia mwasimu wa Yanga Simba Sports Club ambaye naye anakaribishwa ugenini akiwa anacheza na Tanzania Prison. Mi niite Kiko Viko Junior, hii ilikuwa ni Sports Fever. Twende break, tukirudi tutaenda kuangalizia game ya Tanzania Prison versus Simba Sports Club. We back in the business. Nilikuambia kwamba wakati naenda mapumziko, nilikuambia kwamba tukirudi tutaenda kuzungumzia Tanzania Prison akimenyana na Simba Sports Club. Hii ni Sports Fever bana. Nipo na Nira, tunaendelea kama ilivyowada. Nira, Tanzania Prison yupo na Simba Sports Club.
Yes.
Msimu uliopita Simba Sports Club alimpiga lungu 7 Tanzania Prison. Zinaweza zikajirudia au Tanzania Prison anaweza kamvuta shati msimu huu Simba Sports Club?
Goli 7 zilikuwa taifa. Moja uwanja mgumu ni pale Sokoine. Sio kipindi upo Mbeya City, sio akiutumia Tanzania Prison against Simba au Yanga. Ni uwanja mmoja mgumu sana. Moja misimu miwili nyuma iliyopita, msimu wa kwanza Yanga anarudisha mataji yake. Moja ya mechi ambazo zilimnyima Simba Sports Club ubingwa nilikuwa ni against Tanzania Prison, anapoteza kwa goli 1-0, goli lililofungwa na Samson Mbangula. Ni ile ile Tanzania Prison yenye staili yake ile ile, safari hii ipo chini ya Fred Felix Minziro Katarai ya Baba Isaya. Huyu aliwahi kucheza Dar es Salaam Young African, akafundisha Geita kwa mafanikio makubwa sana, akafanikiwa kuipeleka kwenye mashindano ya kimataifa japokuwa hawakufanya vizuri. Yupo kwenye ardhi ya Mbeya akiwa na Tanzania Prison, japokuwa matokeo yao kwa kipindi cha nyuma yamekuwa sio mazuri, lakini tunaifahamu aina ya football ambao wanacheza Tanzania Prison. Wapo very tough, ni timu ambayo kiuhalisia wanakamia kwa wao kila mechi wanaocheza na Simba na Yanga, basi mechi lazima iwe ngumu. Tunajua kabisa pale kuna Vedastus Muyambi, wakina Benjamin Asukile, wakina Ezekiel Mwashirindi, kuna wachezaji wengi sana ambao wanacheza tough sana, wana striker wao Jeremia Juma Mgunda ni mzuri sana kwenye finishing, wakina Salum Kimenya wana uzoefu wa ligi kuu, wakina Jumanne Elfadhil Ninkaza, huyu ni mmoja ya kiungo mzuri sana anapoamua kuziwia, anaisaidia sana timu yake kwa nyakati hizi. Sidhani kama watakuwa na Lambert Sabianka ambaye alipata majeraha madogo, lakini kuna wachezaji vijana ambao walifanya maingizo tokea msimu uliopita, wakina Edwin Balua, kuna mtoto mmoja anaitwa Messi alitokea maeneo ya Gongo la Mboto, nimeona kwenye kikosi chao. So ni timu ambayo inaletaga ushindani sana kwenye timu zetu kubwa. Simba wameenda na kikosi kizima isipokuwa Enoch Inonga Baka ambaye bado ni majeruhi.
Majeruhi.
Tumeona Che Fondoh Malone, lakini kitu pekee ambacho kinanipa wakati mgumu sana kwenye mechi hii ni kitu pekee ambacho kinaweza kikampa wakati mgumu sana mwalimu Robertinho ni the way timu yake inavyocheza, ni the way timu yake ilivyotoka kucheza kwenye mechi ya klabu bingwa, dhidi ya Power Dynamo. Japokuwa Power Dynamo level yao kubwa kuliko Tanzania Prison, lakini lazima uwe na attention kwa sababu Tanzania Prison wapo nyumbani na wanahitaji matokeo. Na pia hali ya uwanja mara nyingi sana Mbeya unakuwa sio rafiki kwenye kipindi ambacho kinakuwa kina hali ya mvua mvua. Hatujajua hali ya Mbeya ipo vipi mpaka sasa hivi, lakini inaenda kuwa mechi moja ngumu sana. Simba Sports Club wanahitaji pointi ili mradi waendelee katika mbio zao za kufukuzia ubingwa msimu huu. Wanahitaji kucheza vizuri mradi kuwa convince mashabiki wao kwamba bwana, ile iliyotokea katikati ya weekend ilikuwa ni bahati mbaya kwa kusema hivyo, lakini hatujajua itakuwaje mpaka kufikia hatua hiyo. Simba wamesafiri na wachezaji wote. Fatiki je, maana kusafiri kutoka hapa mpaka Mbeya hata kama unatumia ndege afu katikati ya usiku wa weekend Jumapili umetoka kucheza game ambayo ilikuwa inahitaji maamuzi, game ambayo umetumia energy kubwa. Hatujajua akina Che Fondoh Malone wana utimamu wa hali gani, hatujajua akina Jean Otos Bareke ambaye kwenye mechi ile kuna muda nilimuona kama amepata majeraha dhidi ya Power Dynamo, utimamu wake. Moses Phiri alikosekana kabisa kwenye mechi, match fitness yake hatujajua ipo kwenye level gani. Sabu ya Mzamiru Yassin nadhani ilikuwa ni sabu ya kimbinu zaidi, tumemwona akirejea kwenye kikosi. Safari hii timu imesafiri na Shabani Chilunda, imesafiri na Abdalla Hamisi ambaye ni midfield. Wanaweza wakapata nafasi kama mwalimu ataamua kufanya squad select, ataamua kufanya squad rotation kwenye mechi hii, lakini kitu pekee ambacho kinaleta maswali, Robertinho yupo under pressure kwa sababu taarifa za karibuni zilizotokeza kwamba Robertinho anaweza akatimuliwa kazi kama atashindwa kupata matokeo kwenye mechi mbili zijazo. Aina ya football ambao wanacheza Prison ni tough game. Wanafikana sana maungoni, ni timu ambao wanaenjoy sana kugongana kuliko kupossess. Wanaenda kucheza against Simba ambayo miaka ya karibuni inasifika zaidi kwenye kupossess. Ngoja labda nitoe ufafanuzi. Simba wanaitwa Runyas tokea kipindi hicho cha zamani. Simba ni timu ambayo hata kama watafungwa lakini lazima wapossess. Sasa hivi kitu ambacho kinawauma wana Simba, hata kama wanapata matokeo lakini hawapossess. Kile kitu ambacho walikuwa wanacho wao wanakiona kipo kwa majirani zao sasa hivi. Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo ilikuwa inatumia wings muda wote. Kwa hiyo sasa hivi Simba wanajiuliza sana, kwa nini sisi hatufanyi vile ambavyo tulikuwa tunafanya zamani? Tumeona Simba miaka karibuni ilikuwa inaposesi sana, inacheza mpira wa kuvutia. Yaani unaona kabisa jinsi gani goli ambavyo linatafutwa. Lakini sasa hivi kitu hicho kimepotea. Wanaenda kucheza na Tanzania Prison ambao wanaenjoy zaidi kufikana maungoni. Kuna siku 16 kutokea leo Simba waende wakacheza against National Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye African Super League. Wana mechi mbili kutokea leo dhidi ya Tanzania Prison away, dhidi ya Singida Big Star away. Singida Big Star hajavuna matokeo ya ushindi kwenye mechi yoyote msimu huu. Tanzania Prison hajavuna matokeo ya ushindi kwenye mechi yoyote msimu huu. Msimu uliopita Riti ulikuwa uwanja mgumu kwa Simba Sports Club. Misimu miwili iliyopita nyuma Simba Sports Club walistruggle kupata matokeo Sokoine Mbeya. Ni mechi ambazo zinaleta maamuzi kwa kocha Robertinho, ni mechi ambazo zipo kwenye pressure zaidi kwake. Akipata matokeo kwenye mechi hizi itakuwa ni afueni kwake kuelekea mechi ya kimataifa, kwa sababu atakuwa amerejesha confidence ya wachezaji, atakuwa amerejesha imani ya mashabiki kwake. Asipopata matokeo kwake inaweza ikawa ni hali ngumu, na kwa Simba inaweza ikawa ni hali ngumu, kwa sababu ni nyakati ambazo hutarajii kumuona Simba akiangusha pointi dhidi ya timu ndogo. Njia sahihi ya kuweza kuchukua ubingwa ni kuweza kuzifunga hizi timu ndogo kwanza, kwa sababu nchi yetu big match ni zipo chache sana, almost tuna big match mbili tu ambazo ni Simba, Azam, Simba, Yanga. Kama utaweza kuokota point kwenye hizi timu ndogo ukadraw kwenye hizi big match, una uwezo wa kuwa bingwa, lakini kama utashindwa kuokota point kwenye hizi timu ndogo inakuwa ngumu sana, unajiweka mbali sana na ubingwa wa Tanzania bara. Kwa hiyo Simba sasa hivi akili yao yote wamewekeza kwenye mechi hiyo, lakini kitu kikubwa ambacho kinawaumiza Simba, aina ya mpira wanaocheza Tanzania Prison si rafiki kwao. Unaweza kwenda kucheza game ile kwa nguvu zote ukajikuta unatoka na majeraha ya wachezaji muhimu wakakosa mechi ya National Ahly ambayo ni mechi ambayo Simba Sports Club pia wanaitaka. Kwa hiyo ni jambo la kuangalia Simba wataingia na approach gani, au mwalimu ataamua kumchezesha Hussein Kazi pamoja na Kennedy Juma, kwa sababu Fondoh Malone tokea amefika bado hajapata nafasi ya kupumzika. Week after week tunamuona akiwa anacheza. Ni mchezaji naye pia kuna muda anaweza akawa na fatiki tena, sasa hizi game za mikoani za kusafiri, na tunafahamu uhalisia wa usafiri wetu kwenye nchi yetu, ni kitu ambacho kinaweza kuwa kinawaumiza kwenye nyakati hizi wana Simba, lakini ndio hivyo, timu imeshasajiliwa, wana wachezaji wa kutosha, ni muda wa mwalimu kuwapa wachezaji wote nafasi kuweza kuitumikia klabu yao. Ni mechi muhimu sana kwa Simba Sports Club, ni mechi muhimu kwa Tanzania Prison. Nadhani itakuwa ni mechi ngumu sana na mechi nzuri sana katikati ya wiki hii.
Kwa mchezo ambao anazidi kutuonyesha Simba Sports Club na mashabiki wamekuwa hawalizii kama ulivyosema, ni hapo tokea zamani walikuwa wanaitwa Lunyas, kwamba hata umfunge hata ashinde yeye kwenye performance haumuwezi.
Yeah.
Sasa unaona Simba kuendeleza win streak yake kwa Tanzania Prison?
Kuendeleza win streak yake anaweza, kwa sababu Simba ina wachezaji wengi sana ambao ni bora na deadly kwenye eneo la mwisho la umaliziaji. Tukija tukimwongelea mfano mwepesi Moses Phiri. Moses Phiri ni mchezaji mwenye ubora mkubwa sana. Jean Otos Baleke ana ubora mkubwa sana wa kufunga. Saido Ntibazonkiza ana ubora mkubwa wa kufunga na kutengeneza. Clatous Chota Chama. Sidhani kama kuna mtu asiyemfahamu Clatous Chota Chama ubora wake. Kibu Dennis pia ana ubora mkubwa, japokuwa kwake ups and downs zimekuwa nyingi sana. Andre huyu nani Willy Essomba Onana naye pia japokuwa alianza vizuri, sasa hivi tunaona performance yake kama imedrop kidogo, afanyi vile vitu ambavyo tunavitarajia. Ngoma naye bado hajadupa ile performance kubwa ambayo tunaitarajia. Tulimuona na Coastal Union akiwa top, amekuja katikati ya wiki amekuwa down. Wiki hii katikati sijajua itakuwaje. Sadio Kanouté sio msimu wake binafsi, namuona kabisa akiwa ameflop, sijajua tatizo ni nini. Mchezaji pekee ambaye unaweza ukamtumainia kwenye eneo la kiungo ni Mzamiru Yassin, performance yake kila siku imebakia kwenye mstari ule ule, ana performance nzuri. Ni muda ambao mwalimu anaweza akasema kwamba na wahitaji zaidi wakina Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala. Ni muda ambao mwalimu anaweza akaamua kumpumzisha Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala na kuanza na Israel Patrick Mwenda pamoja na Duchu. Ni wachezaji ambao pia wanaifahamu ligi ya Tanzania bara, wamecheza, wanakifahamu kiwanja, ni wachezaji wazuri, wana uzoefu. Naamini kwamba wale ni wachezaji ambao wana uwezo kwenda kwenye timu yoyote ndogo kwa regular starter. Ni muda wake mwalimu kufanya squad rotation. Wale wachezaji wa pembeni wametumika kwa muda mrefu sana, wapate nafasi ya kurecover, wapumzike kwa ajili ya kujiandaa na mechi ijayo, lakini inategemea ni approach gani mwalimu anaamua kuingia nayo. Lakini sidhani kama Tanzania Prison ni timu ambayo inabadilika. Always Tanzania Prison, hata kama utasema namleta kocha wa aina gani barani Afrika, tambua kwamba Tanzania Prison inapofika game against Simba na Yanga watacheza kwenye approach yao ile ile, tough game, watafanya vurugu zao za mechi wanazozijua, watafika maungoni. Yani ile ndio aina ya football ambao wanaenjoy kucheza wakina Benjamin Asukile.
Tanzania Prison tumeona mara nyingi kama sio chache akikutana na Simba anakuwa anachezea goli nyingi. Ukisema goli 7 ni nyingi sana. Tunaonaga hata Ulaya timu ikifunga goli 7 inajitahidi sana, ikija ikikutana naye tena hata kama atafungwa ila zisiwe 7. Sasa ni nini Tanzania Prison wafanye ili kuondoa uteja kwa Simba?
Kitu pekee ambacho wanapaswa kukifanya ni kucheza kwa discipline. Kama wataweza kucheza kwa discipline, wanaweza kupata matokeo ambayo wanahitaji kwa Simba, angalau wakapata hata hiyo sare. Lakini kama watashindwa kuheshimu Simba, wakahitaji kupishana na Simba, wataadhibiwa. Siku zote huwezi kupishana na mtu ambaye ana quality ya wachezaji ambao wamekuzidi. Hata tukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja, sidhani kama Tanzania Prison ana mchezaji yoyote ambaye anaweza akaja akaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba. Wachezaji wengi wa Tanzania Prison ni wachezaji ambao wapo katika level ya katikati. Yaani haina maana kwamba ni wachezaji wabovu, lakini level yao haijafikia kwenye ile level ya wachezaji waliokuwa Simba Sports Club. Japokuwa mpira una matokeo matatu na mpira una matokeo kikatili sana, lakini Tanzania Prison wanapaswa kuwaheshimu sana Simba. Wanapaswa kucheza kwa discipline muda wote wa mchezo, wanapaswa kutosababisha faulo ya aina yoyote karibia na yadi ya penalty box yao, kwa sababu Simba Sports Club anaweza asikufunga kwenye open play goal, lakini wakaja wakakufunga kwa set pieces. Clatous Chota Chama mpigaji mzuri wa mipira iliyokufa. Saido Ntibazonkiza master wa free kick huyu anaweza kupiga hiyo mipira. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Prison wanatakiwa kukifanya ni hicho, kukaba kwa nidhamu, kucheza kwa nidhamu dakika zote na kuheshimu Simba na kushambulia kwa counter attack. Na kitu pekee ambacho Simba anapaswa kujilinda nacho, wanapaswa kucheza kwa tahadhari pia na wao, kwa sababu Tanzania Prison ni moja ya timu ambazo zinaweza sana kucheza aerial balls. Magoli yao mengi ambao wanafunga ni mipira ya juu, wakiwa wanamtumia striker wao Samson Mbangula, wenyewe wanamuitaga Kadabla huyu. Yule ni mchezaji mmoja ambaye anaweza sana kupiga mipira ya juu, anaweza sana kugonga mipira ya juu. Kuna season Tanzania Prison nadhani walikuwa wanacheza na Yanga season iliyopita. Kwenye box la Yanga kulikuwa kuna wachezaji wa Yanga karibia 6. Prison walikuwa wachezaji watatu, lakini Samson Mbangula alifanikiwa kuruka juu na kwenda kufunga goli kwenye eneo lile. Sasa hapo ni sehemu ambapo unaona kwamba ni ubora wao mkubwa kwa eneo hilo. Hata magoli yao mengi sana wanaoyapata wakiwa wanacheza na hizi timu mbili yanatokana na mipira ya aina hiyo. Kwa hiyo ni mechi ambayo Tanzania Prison wanapaswa kuheshimu Simba, wanapaswa kuachia mchezo Simba wacheze.
Wanapaswa kukubaliana na yote ambayo yataenda kutokea kwenye mchezo huo, lakini yote kwa yote namuona Simba akiwa anaenda kwamba anautaka huo mchezo kwa sababu hahitaji kupoteza pointi yoyote kwenye hizi mechi za mwanzoni. Kama utapoteza pointi kwenye mechi za mwanzoni, itakunyima uhuru wa wewe kupigania ubingwa.
Tukiwa tunaelekea ukingoni, nikupe nafasi ya kuzungumzia vikosi vya timu zote mbili na michezo yao. Tunaenda kuona mchezo wa aina gani dhidi ya Tanzania Prison akimkaribisha Simba Sports Club. Ni mchezo gani tunaenda kuuona?
Simba wataendelea kupossess, watarudi kwenye system yao, watapossess, watapiga pasi fupi fupi, watakuwa wanajitahidi kutengeneza nafasi, lakini ukiuhalisia Tanzania Prison bado hawawezi kubadilika. Tanzania Prison watakuja kwenye system yao ile ile, watakabia chini sana, watacheza sana tough. Yaani ni mechi ambayo itakuwa na follow nyingi sana zitakazofanya na Tanzania Prison kwa aina ya football yao wanaocheza. Kwa hiyo tutarajia kuona mchezo mzuri kupitia kwa Simba Sports Club ambao watakuwa wanalisakama lango la Tanzania Prison kwa kuwashambulia kwa pasi zao fupi fupi wakiwa wana possess na kuweka mpira chini, lakini kwa upande wa Tanzania Prison tutarajie tough game. Yaani ni mpira ambao utakuwa una matumizi makubwa sana ya nguvu, kwa sababu ni moja ya timu ambayo ina matumizi makubwa sana ya nguvu. Kwa hiyo hiyo ndio mechi ambayo inaenda kutokea leo inaenda kutokea kwenye siku ya kesho katika uwanja wa Sokoine, Tanzania Prison dhidi ya Simba. Prison ataenda kutumia matumizi sana ya nguvu kwenye mechi hiyo. Wanahitaji sana kumwaga jasho, na inapofikia mechi ya Simba huwaga wanamwaga jasho kweli, hata kama wanafungwa unajua kabisa yes, wamefungwa kwa kuzidiwa.
Ilivyoada ni kawaida yetu, tukimaliza kudadavua tutatoa na utabiri kidogo ambao zinatokaga pande mbili. Tabiri zinatoka pande mbili, zitatoka kwa Nira then zitakuja kwa kwangu mimi hapa. Tuanze kwako Nira, Tanzania Prison Simba, ndani yako ni nini? Utabiri wako ni upi?
Mechi Simba anashinda au sare?
Anashinda Simba au sare?
Yes.
Okay, inaonekana game iko tough kidogo, na nilivyoiangalia kucheza magoli pia inakuwa ngumu, manake game iliyopita Simba alibahatika kuibuka kidedea kwa goli 7-1. Game ya nyuma yake kidogo Simba alishinda 2-1, then ya nyuma alishinda alifungwa goli 1 bila Simba, Tanzania Prison akiwa nyumbani. Basi twende na utabiri wa Nila, ashinde Simba au weka kati mgadi Simba, lakini chochote kinaweza kutokea. Huo ni utabiri. Ukitukiwa tunatabiri, uchukue, changanya na kichwa, changanya na matirio yako, weka mkeka wako bwana. Mimi ni Kiko Viko Junior, hii ni Sports Fever. Tukiwa tunamaliza, nikukumbushe wewe mtazamaji wangu kwamba Sports Fever inapatikana ndani ya Ezra TV ambayo inapatikana YouTube. Nenda YouTube, andika Ezra TV, usisahau kutusubscribe, like, comment, share na wengine waweze kuona vipindi vyote vinavyoendelea ndani ya Ezra TV. Pia tunapatikana ndani ya app. Nyanyua simu yako wewe mtazamaji mwenye smartphone, nenda Play Store, andika Ezra TV, utatupata app yetu, i-download ili uweze kutazamia vipindi vyote vinavyoendelea ndani ya Ezra TV. Mimi ni Kiko Viko Junior, napatikana Instagram kama Kiko Viko Junior, Twitter pia napatikana kama Kiko Viko Junior underscore. Usisahau kunifollow, nifuate, tutapiga story nyingi. Tukutane baada ya game kuisha hizi. Tunaangalia leo tarehe 4 wanacheza Ihefu na Dar es Salaam Young Africans, kesho wanacheza Tanzania Prison akicheza na Simba Sports Club. Zikimalizika tutakuja kukutana tena hapa tuzichambue na tutaangalia game za weekend. Tukutane siku nyingine, uwe na siku njema.